Habari watazamaji wa ITV popote pale mlipo, karibuni sana sana katika kipindi mkipendacho cha Hadithi Club, kipindi ambacho kinawajia kila siku za Ijumaa saa 10:30 jioni hapa ITV na kurudiwa siku za Jumapili. Mimi naitwa Amani Suleimani, lakini siko peke yangu, niko naye Auntie Teddy, auntie wa watoto, ambaye leo hii atatusimulia hadithi nzuri sana. Karibuni muweze kujiunga nasi kwa pamoja.
Hamjambo watoto wazuri? Hatujambo. Shikamoo Shangazi Teddy. Marahaba, mambo? Poa. Habari za masomo? Nzuri. Karibuni watoto wa majumbani, unganeni nasi katika kipindi hiki mkipendacho cha hadithi. Hadithi, hadithi. Hadithi, njoo utuelimishe na utuburudishe. Hapo zamani za kale palikuwa na watoto wawili waliokuwa marafiki. Watoto hao mmoja aliitwa Kandili na mwenzake aliitwa Njilili. Kandili na Njilili walikuwa ni marafiki wa kudumu sana, kiasi kwamba hata wazazi wao walikuwa wameelewa jinsi urafiki wao ulivyokuwa. Yaani walipendana kiasi kwamba mmoja asipokuwepo mwingine anaweza akaathirika kwa namna nyingine. Kwa Kandili akampenda sana Njilili. Kila wakienda nyumbani kwao, yani akienda labda akienda kumsalimia Kandili nyumbani kwao Njilili, wakimsindikiza, wakifika njiani anaona kwamba hawezi kurudi peke yake. Kwa hiyo analazimika tena kumsindikiza na huyu mwingine. Kwa hiyo wakawa wanafanya hivyo, wakitembea wanasindikizana, huyu akifika, yani wanaona kama vile bado hawajaridhika na kule kusindikizana. Kwa hiyo wakawa wanafanya hivyo mpaka giza linapoingia, wanajikuta sasa wakifika mahali wako katikati kwamba kwao Kandili ni hapa na kwao Njilili ni huku. Kwao wanakaa pale katikati, mmoja anageuka, mwingine anageuka upande huu, wanakimbia mbio mpaka kila mmoja anafika kwao. Ikawa ndo hivyo siku hadi siku wakitembeleana, kwa sababu walikuwa ni marafiki wazuri. Kwa hiyo wakawa wanaendelea hivyo wakienda kutembeleana, na kwa sababu walikuwa wanapendana sana, kila akimsindikiza mwenzio akikaribia kufika, haya kwa heri kwa ile, mmoja anajikuta tena naye anaona aendelee kumsindikiza. Kwa hiyo wakaendelea vile, jamani, watoto wazuri, yani ule urafiki ukaonekana ni mzuri kiasi kwamba hata wazazi wakawa wanafurahia jinsi watoto wao wanavyopendana na urafiki wao ukawa wa kudumu. Kumbe sasa wale marafiki wawili, Kandili yeye alikuwa ni mwizi. Alivyokuwa mwizi, huyu rafiki yake akawa haelewi, wanajua wao wanapendana, wanaishi vizuri. Kumbe yeye Kandili akawa ni mwizi, lakini ule wizi akawa hauoneshi hadharani. Yaani akitoka hivi, yani akienda kwao Njilili, akikuta kitu kiko hivi ama mlango uko wazi, moja kwa moja anaingia ndani. Sasa kule kuingia ndani, kwa sababu alikuwa anaaminika kwamba pale ni nyumbani kwao, maana wazazi wao walikuwa wanawatambua kwamba huyu mtoto akifika hapa ana uhuru wa kufanya hivi, na hata Njilili akienda kwao Kandili ana uwezo wa kufanya vile anavyotaka, kutokana kwamba walishazoeleka kwamba ni nyumbani kwao. Kumbe mwenzie huku Kandili akifika akikuta kitu kiko pale nyumbani, anabeba anaficha bila kusema. Na sasa wakawa waamini, wakikuta kitu kimepotea wanajua kwamba watoto mbona siku zote wanaishi hapa, wanakuja wanakaa vizuri, wanapendana, lakini sasa kumbe kuna tatizo, huyu anaiba vitu bila wao kujua. Na hata nyumbani kwao Kandili mama yake akiwa anamuibia hawezi jua, kwa sababu akifika nyumbani kwa mama yake ni mtiifu, anamsalimia kwa heshima zote, ili kwamba asijionyeshe kwamba yeye ni mwizi. Siku moja jioni mama yake alikuwa anataka kuondoka, akawa anasafisha pale vyombo vyake, lakini huku jikoni kwake akawa amebandika mboga. Alivyobandika mboga ile Kandili kumuona tu kwamba mama anaoga, akakimbia haraka haraka akaenda kule jikoni, akawa amebeba mboga, akachukua vipande kadhaa akala. Alivyokula mama anarudi, ina maana walikuwa wanaishi tu yeye na mama yake. Kwa hata mboga aliyokuwa anapika alikuwa anajua kwamba hii mboga inatutosheleza sisi wawili. Kwa hiyo Kandili akachukua akala haraka haraka. Alivyokula mama anarudi, hakutaka kufuatilia kule, maana alijua muda bado.
Akaondoka kwenda kusalimia majirani zake wawili watatu. Wakati anarudi giza limeingia, apike chakula cha jioni wale, ndio ghafla anakuta mboga ipo kidogo. Hakujua kwamba labda mwanaye ndo atakuwa amefanya kile kitendo. Kwa moja kwa moja akajua kwamba kwa sababu pale nyumbani kulikuwa kuna paka, akahisi tu kwamba yawezekana hii mboga ilivyokuwa pale yule paka atakuwa amerukia kule, kwa hiyo amechukua ile mboga amekula. Yaani ilikuwa imebaki kidogo sana kiasi kwamba haiwezi kuwatosheleza. Na mama Kandili kwa sababu alikuwa msafi sana, akaona kwamba hii mboga moja kwa moja itakuwa ni nini? Ni paka. Kwa paka akisha kula akaona kwamba yeye hawezi kula tena mboga ambayo imeliwa na nani? Na yule paka. Akaona kwamba ni vyema aache ile mboga, yaani hata kusonga ugali hakuweza kusonga, akaona kwamba mboga haikuwepo na ni jioni sana, hawezi kutafuta mboga nyingine. Kwa hiyo badala yake akaamua tu kuchukua unga wake kidogo akakoroga uji, wakanywa, wakalala. Na Kandili asiseme kwamba labda yeye ndiye amefanya nini, amechukua ile mboga. Na kwa jinsi alivyokuwa anamheshimu na kumpenda mama yake, wala mama yake hakumdhamiria kwamba siku moja labda Kandili anaweza akawa ni mwizi. Kwa hiyo akaendelea vile. Kesho yake akaondoka jioni baada ya kuwa ametoka shuleni, maana shule zao zilikuwa ni mbali kiasi kwamba walikuwa wanawahi kurudi. Walivyokuwa wamerudi, akaondoka moja kwa moja kwenda kwa rafiki yake Njilili. Alivyoenda kwa rafiki yake Njilili, kufika alikuta Njilili yuko ndani. Huku jikoni mama yake alikuwa anabanika samaki. Zamani zile watoto wazuri, watu walikuwa hawezi kukaanga kwa sababu ile teknolojia haikuwepo. Kwa hiyo walikuwa wanatumia kama, yani wanazichoma kama kwa kubanika, na banika samaki anakauka vizuri, alafu wanakula, wanatumia kama kitoweo cha chakula chao cha jioni ama cha mchana. Kwa walivyokuwa wamewabanika wale samaki wameshakauka vizuri, na wizi wala haukuwepo, na hakuwa na mtu ambaye alikuwa akikuta mboga pale labda anaweza kula, na wala hakuhofia mtu yeyote. Kandili moja kwa moja alivyoangalia vile kabla hajagonga hodi, akaangalia jikoni akakuta wale samaki wapo, walikuwa samaki wamewekwa vipande kama vitatu. Kandili akachukua haraka haraka kile kipande kimoja akakitafuna, akala haraka haraka, huku yani mifupa ile akawa anatoa haraka haraka, yani mtu mwizi na anahakikisha anafanya haraka. Alivyochukua vile kipande akala haraka haraka, alivyomaliza akajifuta jifuta, akaingia ndani akagonga, akaita Njilili. Njilili akaitika, niko huku. Akaondoka moja kwa moja hadi kwa rafiki yake. Wakafika pale wakaweka zile, walikuwa wanapenda kucheza zile glory. Glory si mnajua nini, mnapenda pia kuzicheza, mnazo siku hizi? Mnazo eh? Kwa hiyo wale wa zamani pia walikuwa nazo wanazitumia. Kwa wakatoka nje wakaanza kucheza zile glory zao. Wamecheza kwa muda mrefu sana. Huku mama Njilili akahitaji kumtuma Njilili kwa ajili ya kumtafutia vitu mahitaji mengine katika sehemu ambazo ilikuwa inapatikana. Kwa hiyo akamuita Njilili, naomba ukanichukulie hiki kitu mahala fulani. Kulikuwa kuna umbali kidogo ambapo vile vitu vilikuwa vinapatikana. Kwa hiyo akaona kwamba ni vyema aondoke na rafiki yake Kandili ili aweze kumsindikiza. Na kwa jinsi walivyokuwa wanapendana, alikuwa hawezi kwenda yeye peke yake. Kwa lazima walikuwa wanaongozana. Kwa hiyo wakaondoka, huku wakiendelea, wakifika mahala kidogo wanakaa chini wanacheza zile glory. Yaani waliondoka na zile glory zao. Wamefika. Sasa wakiwa pale wanacheza, Njilili akadondosha ile hela aliyokuwa amepewa na mama yake, ilikuwa ni sarafu ya shilingi 20 ya kipindi hicho. Sasa alivyoidondosha Kandili, wakati amedondosha, huyu amedondosha, hakujua kama amedondosha. Pale pale Kandili akawa amekanyaga hivi mguu, akaiokota akaweka mfukoni, wala hakumwambia rafiki yake kwamba umedondosha kitu. Wakaendelea kucheza nini zile glory. Anakuja kushtuka kwamba hivi mama ameniagiza. Wakaondoka, akamwambia twende kwanza nikamletee mama kitu chake, alafu tutarudi tucheze. Wakaenda watoto wazuri. Alivyofika pale mahali ambako vile vitu yani kulikuwa kuna center fulani ambako vile vitu vilikuwa vinapatikana. Alivyofika pale anatafuta hela, hela haioni. Kila akitafuta anahisi labda amedondosha. Wakarudi mpaka pale walikokuwa wanacheza, hela hawakuiona. Akajiuliza akasema, hivi hela imeenda wapi? Mbona mama amenipa hii sarafu na nilikuwa nimeiweka mfukoni, imedondokaje? Mbona sina? Wakarudi moja kwa moja kumwambia mama kwamba hela siioni. Mamaka akamuuliza kwamba hamkucheza njiani mahala popote? Akasema kwamba tulicheza mama, tulikaa mahala tulicheza, lakini nilivyorudi maeneo yale sikukuta hela yoyote ile.
Wakaondoka, mama yake akamwambia basi. Na kwa jinsi wale watoto walivyokuwa wanapendana hakuhisi kitu, alidhania kwamba tu moja kwa moja itakuwa imepotea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo hakuweza kumwadhibu wala alimwacha vile vile. Mama yake akatafuta hela nyingine, akaenda mwenyewe kutafuta kile kitu alichokuwa anakihitaji, akarudi nyumbani. Wale watoto wakaendelea kucheza vizuri mpaka giza lilipoingia. Akamwambia kwamba msindikize mwenzako, giza linaingia, arudi wapi? Nyumbani mapema. Wakaondoka. Walivyofika kama kawaida yao, wakifika anarudi tena, wakifika wanamsindikizana tena, yaani wakifika tena wanasindikizana mpaka wakiona sasa hapa muda umeenda zaidi, wakasimama sehemu ambayo ilikuwa ni katikati, mwingine akageuka na mwingine akageuka, wakahesabu mpaka tatu, kila mmoja akakimbia nyumbani kwao. Na alipokuwa akifika, kwa sababu Kandili alikuwa anaaminika kwa kina Njilili na mama yake alikuwa hana wasiwasi, anajua kwamba anacheza mahali ambapo ni salama, na kwa sababu mama Njilili anamfahamu vizuri, ni mama wa rafiki wa mwanaye. Wakaendelea vile watoto wazuri, huku Kandili akiwa ni mwizi, Njilili akawa yeye haelewi kitu. Na akifika pale nyumbani kwao wizi lazima utendeke. Yaani chochote atakapofika pale lazima Kandili aibe kitu, lakini wao wakawa waelewi, wanafanya vile. Na mara ile alivyoiba samaki wala akala kipande, mama yake hakuhofia, alijua moja kwa moja pia ni paka. Kwa hiyo akatumia tu vile vipande viwili, wakatumia kwa chakula, vikawa vimewatosha. Siku moja mama Kandili alikuwa amefata maji mtoni. Alipofata yale maji mtoni, na alikuwa amekusudia kwamba atakapokuwa ametoka kule, kulikuwa kuna mtu alimwazima hela. Yaani mama Kandili aliazima ile hela akijua kwamba siku moja atakuja kuirudisha. Kwa hiyo akaenda mtoni kuteka maji akijua kwamba atakaporudi tu ataenda kurudisha ile hela ya yule rafiki yake aliyokuwa amemwazima, kwa sababu alikuwa amemwazima kwa muda mrefu sana, na yeye kwa sababu alikuwa ni kipato kidogo sana, ilimchukua muda mrefu sana kukusanya ile hela hadi aje airudishe. Na sasa ile hela akawa ameipata. Kwa hiyo akaamua kwenda mtoni haraka haraka ili atakaporudi tu aweze kumpelekea yule rafiki yake ile hela yake. Huku nyuma Kandili alikuwa amebaki nyumbani. Alipobaki nyumbani, moja kwa moja akapiga mahesabu kwamba muda mama alioenda mtoni mpaka arudi, akaenda ndani mwake akapekua, akakuta kile kipochi. Kulikuwa kuna kipochi kidogo tu kilikuwa kimetengenezwa kwa majani ya migomba. Kwa hiyo akakuta kile kipochi kina hela. Yaani zile hela alikuwa akizihesabu moja moja, zilikuwa zile sarafu za shilingi 5 5 ambazo zilikuwa idadi yake inaweza ikafika kama shilingi 20 au shilingi kama 50 hivi. Akachukua sarafu mojawapo akaficha. Yeye akaendelea kucheza. Mamake alivyorudi alifika akatua maji yake haraka haraka, akachukua ile pochi ili atoe zile hela kwa ajili ya kumpelekea rafiki yake. Alivyofika wakati anatoa zile pesa, maana unataka kurudisha pesa lazima ujiridhishe kwamba hizi pesa ziko salama ama ziko sahihi. Akaenda, wakati anaangalia alikuta sarafu moja haipo. Sasa akajiuliza, hizi hela nilikuwa ziko kiasi kadhaa, lakini sasa hivi hazitoshelezi, nani atakuwa amezichukua? Kwa hiyo kutokupeleka kule, akaona kwamba ni bora tu nipeleke hizi ili ile iliyopotea ile ambayo ajui, labda akafikiria kwamba yawezekana katika kuhesabu kwake alijua labda alihesabu vibaya, kumbe zilikuwa hazijatimia. Kwa hiyo akaamua kuchukua zile zilizokuwepo, akaamua kumpelekea rafiki yake. Akakaa kule, wamepiga na wamefanya na mazungumzo kadhaa, hatimaye yule mama akawa amerudi. Alimkuta Kandili kama kawaida, akawa ameenda kwa rafiki yake. Kwa hiyo hakuwa na wasiwasi na hakuwa na mahala pengine alipokuwa anacheza zaidi kwa kina Njilili. Akakaa pale, hatimaye akawa amerudi na giza tayari limeingia, watoto wazuri. Mama yule akapika chakula na mwanae wakala, kila mtu akaingia chumbani kwake kulala. Kesho yake ilikuwa sio siku ya kwenda shule, kwa hiyo ulikuwa na muda tu mrefu wa kupumzika, wa kufanya usafi. Yaani maana muda siku ambazo hawaendi shule walikuwa watu wote wanafanya usafi, aidha wanasaidia wazazi wao katika shughuli mbalimbali za shamba ama za pale nyumbani. Katika mapumziko yale watoto wazuri wamefanya usafi, wamemaliza. Ilikuwa muda wa mchana, akamwambia mama yake kwamba mama, leo nataka mimi nikale chakula cha mchana wapi? Kwa kina Njilili. Mama Kandili hakuwa na wasiwasi, akamruhusu yeye akaondoka. Kumbe siku hiyo watoto wazuri hakwenda kwa kina Njilili, akawa ameenda kwa kijana mwingine pia walikuwa wanasoma naye. Alipofika pale alikuta wale watoto hawapo. Alivyokuta hawapo na mama yao alikuwa mbali kidogo anafanya kazi zake.
Moja kwa moja tu aliingia ndani, akaangalia huku na huku katika kupekua, akakuta hela iko pale, akachukua ile hela. Na mama yule alikuwa ameiweka makusudi, kumbe naye vitu vyake vilikuwa vinapotea mara kwa mara, walikuwa wajui. Kumbe huyu huyu Kandili alikuwa asipoenda kwa kina Njilili, anaenda kwa yule mama, kutokana na yule kijana mwingine rafiki yake. Akifika naye kama kawaida yake anaingia ndani, anachukua, anapekua, anachukua chochote anachokitaka. Sasa wakati anachukua tu pale ile hela, yule mama akawa ameingia ndani, yani ndo amemkuta hivyo, hajatoka. Akamuuliza, wewe unatoka wapi? Akaanza kujikanyaga, kujishikicha vidole, sijui na nini, unajua mimi nilikuwa namwangalia. Akamtaja Rashidi, akamwambia nilikuwa namwangalia rafiki yangu Rashidi. Sasa Rashidi unamwangalia huku ndani, kwa nini usimuitie nje? Wewe unaingia tu moja kwa moja ndani. Akamuita Rashidi. Rashidi, yeye Rashidi alikuwa pembeni kidogo, akawa anajenga kibanda cha mbuzi, maana kina Rashidi walikuwa ni wafugaji wa mbuzi. Kwa hiyo kibanda chao kilikuwa kimeharibika. Kwa wakati anamuita akamwambia, naam mama, niko huku kwenye kibanda namalizia. Akamwambia njoo kwanza umuone rafiki yenu naye msemaga kwamba ni Kandili, ndo huyu hapa. Akafika pale akamwambia hebu mshike kwanza. Kidogo Rashidi yeye alikuwa ni kijana mkubwa, akamshikilia pale akaingia ndani. Na yule mama hela zake alikuwa ameziweka mwanzoni tu kabisa pale mezani. Alivyokuta akakuta zile hela hazipo. Akamwambia kwamba anatoka nje haraka haraka huku ana hasira. Akasema mna hela zangu hazipo, huyu mtoto atakuwa ni mwizi. Mbona siku zote vitu akifika hapo mtoto lazima kuna kitu kinapotea. Yule mama wakaanza kama wanamchunguza. Wakaanza kumpekua katika mifuko yake, nguo aliyokuwa ameivaa, mara wakakuta ile hela fulani sarafu, ilikuwepo sarafu pia ya shilingi, ilikuwa kama ya shilingi 5 kama ngapi ngapi vile, akazichukua. Yule mama akutaka tena kumuulizia wala nini, akakata fimbo, wakaanza kumtandika. Wamemtandika kwa, yani walimtandika fimbo za kutosha. Wakaona kwamba huyu mtoto ili kukomesha tabia yake hii, na yawezekana mama yake akawa haelewi, na ni kweli watoto wazuri, yule mama alikuwa haelewi chochote. Wakaondoka, wakamshikilia, walishamtandika fimbo za kutosha, wakaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwao. Walivyofika, kabla hawajafika nyumbani, mama Kandili alikuwa anamenya miogo. Alivyokuwa anamenya ile miogo kwa mbali, akaona watu kama watatu wanne hivi, na mmoja wapo alikuwa ni Kandili, lakini akawa anamfananisha, akasema hivi ni Kandili kweli? Lakini Kandili siku zote si anacheza kwa kina Njilili huko, sidhani kama atakuwa ameenda. Kwa hiyo alivyofika karibu, ndo akaja kutambua kwamba ni mwanae Kandili. Mama yule akamuita, yani mama Rashidi akamuita kwamba mama Kandili, mwanao kumbe ni mwizi. Ndo akamleta hapa, akamwambia yani alivyofika ndani kwangu ameiba hela hizi hapa. Yule mama sasa ndo akashtuka. Akasema kuna siku nilikuta hela kadhaa nilizokuwa nimeziweka humu ndani zimepungua. Na kuna siku nimekuta mboga imepelea. Na yawezekana kumbe mimi nilikuwa nikaa sielewi, kumbe Kandili ndiye mwizi. Yule mama na hasira zile, alikuwa na hasira watoto wazuri, akachukua, yani aliona kutafuta fimbo anachelewa, alichukua, kulikuwa kuna ligongo tu hapo ligumu ligumu, akaanza kumtandika nalo. Wakati anamtandika nalo, lile liubao likapasuka, lilivyochanika mchana hivi, alishtukia tu mwanae anaanguka chini, damu zinamchilizika. Zile damu ndo yule mama Rashidi akamwambia kwamba Makandili mwache, utamuua. Sasa yule mwache tu nimpige mtoto, amezidi, maana ni mwizi ananiaibisha huko. Siku zote tunaishi vizuri hapa, kumbe mtoto ni mwizi. Ile hasira watoto wazuri ikampelekea yeye kumuumiza nani? Mtoto wake. Akaanguka pale akawa amezimia. Yule mama sasa akaanza kuhaha huku na huku, mtoto tayari ameshazimia. Kwa wakawa wanatafuta, wanachukua majani, wakawa wanampepea. Alikuja kuzinduka muda ulishaenda sana, na damu zikawa zinamchirizika. Lile jeraha lilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba yule mama alimpiga, alimtandika akiwa na hasira. Alivyomtandika na hasira vile akawa amemuumiza. Alivyomuumiza ndo baadaye sasa alivyozinduka ndo mtoto yule akawa anamuomba mama yake msamaha, akasema mama, ni kweli mimi nilikuwa nikikuibia na nilikuwa nikienda kwao Njilili pia ninaiba, lakini kuanzia leo mimi nitafanya nini? Nitabadilika. Wakamtoa, wakamfuata na Njilili kwao, wakamwambia kwamba kama umeiba na kwao Njilili inabidi ukamuombe msamaha pia na mama Njilili. Mama Njilili akaitwa pao nyumbani pale nyumbani kwa kina Kandili, akaja na mwanae Njilili. Alipofika akakiri kweli kwamba mimi nimeiba, hata siku ile mama yako alivyokuagiza kwenda kununua vitu kule kwenye senta, Ulivyodondosha ile hela mimi ndiye nilikanyaga nikawa nimeichukua nikaenda kutumia katika mambo yangu. Na zile hela alizokuwa naiba watoto wazuri zilikuwa yani anatumia katika kununua vitu tu vya ajabu ajabu, akawa anakula yeye mwenyewe, na pale sasa haikuwa ifanye kitu. Kwa hiyo akamwambia kwamba huu wizi siku moja utakuja kufanya nini? Kuuawa. Na sasa wakawa wanamuonya kwamba umeona leo umeadhibiwa na mama yako ambaye alikuwa tu na hasira, lakini siku nyingine ukikuta na kundi la watu ambao hawakujui wana uwezo wa kukuua kabisa. Kwa hiyo toka siku ile watoto wazuri, Kandili akaomba msamaha na akaanza kubadilika, akaishi vizuri na wenzake na urafiki wao kaendelea kudumu, pamoja na Rashidi pia akawa ni rafiki yake, wakaishi vizuri, wakapendana na wakawa wanasaidiana katika mambo mbalimbali. Na hadithi yetu imeishia hapo. Ehe, hadithi yetu inatufundisha nini watoto wazuri? Shangazi hapo.
Hadithi yetu inatufundisha tusiwe na tamaa. Hongera Victoria. Wa.
Vizuri sana mtoto mzuri, hadithi yetu inatufundisha tusiwe na tamaa. Watoto wazuri, kumbukeni kwamba tamaa ndio inapelekea wewe uanze kwenda kuchukua vitu vya watu bila kuomba. Ama unachukua sasa, unaona kwa sababu tamaa imeshakuwaka, unaenda tu kwa watu, unakuta mboga iko jikoni, unadokoa, unakula. Kwa hiyo hiyo sio tabia nzuri. Acheni tamaa. Ukihitaji kitu ni bora uombe, hata kama ukinyimwa, lakini umefanya nini? Umeomba. Kwa watoto wazuri tuache tamaa, na tamaa hizi zinapelekea unaweza kufanya nini? Ukauawa, kwa sababu tamaa siku zote huzaa mauti. Ehe, mwingine hadithi inatufundisha nini? Mjomba hapo.
Tusichukue vitu bila kuomba. Hongera Amosi. Wa.
Vizuri sana mtoto mzuri, hadithi yetu pia inatufundisha tusipende kuchukua vitu vya watu bila kuomba. Hiyo tabia ya watoto wazuri ni ya udokozi. Unapohitaji kitu, tafadhali unaweza ukamuomba rafiki yako ama ukamwomba mtu yeyote kwamba naomba unisaidie labda shilingi 20 ninywe maji, ama naomba unisaidie nina njaa, ama naomba unisaidie nyumbani kwetu leo tumelala njaa, tuna kitu chochote. Huyo mtu anaweza kufanya nini? Kukusaidia. Lakini usipotumia tabia ya ungwana, wewe unaweza ukafanya nini? Ukaadhibiwa na matokeo yake ukakufa ama ukafariki bila wewe kufanya nini? Kutegemea. Ukiwa umepoteza maisha, kumbuka wewe ni kijana, ni mtoto mzuri, unategemewa na taifa, na badala yake unafanya nini? Unazikwa. Ukishazikwa ndo maisha yako yatakuwa yameishia hapo. Bye bye ni yagieni inafika inatumika kwako wakati umri wako bado ni nini? Ni mdogo. Kwa watoto wazuri, unapohitaji kitu hata nyumbani kwenu, hata kwa mzazi wako, ni vyema ukafanya nini? Ukaomba. Usipende kuchukua kitu bila kuomba, kwa sababu unapochukua hicho kitu bila kuomba, mama au baba anakuwa amekipangia matumizi mengine. Wewe unafika tu unadokoa, anakuja kutamaki wewe kitu hicho hakipo. Kama ni mboga umedokoa, wewe unaibia wenzako, wenzako wanashindwa kula, wewe vyote unakula wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni tabia ya udokozi ambayo sio nzuri kwa watoto wadogo na wazuri kama ninyi. Mwingine hadithi inatufundisha nini?
Hadithi yetu inatufundisha tuwe na nidhamu. Hongera Cecilia.
Vizuri sana mtoto mzuri, hadithi yetu pia inatufundisha tuwe na nidhamu. Watoto wazuri, nidhamu ni kitu muhimu sana katika maisha. Ili uweze kuishi vizuri inakupasa wewe uwe na nidhamu. Yaani mahala popote unapoenda, hakikisha wewe una nidhamu. Hii nidhamu itakufanya wewe uweze kupendwa, kukubalika na kuheshimiwa na kila mtu. Lakini unapobadilisha nidhamu yako unaiweka, yani unakuwa na nidhamu mbaya. Ina maana kila mtu anakuchukia wewe, kila mtu anakunyoshea kidole wewe. Ina maana nidhamu yako ni mbaya. Kila mtu anakuona mtoto wa fulani yuko hivi, yuko vile. Ina maana mtu anapokuongea vile mtoto mzuri, kumbuka nidhamu yako ni mbaya, yani kiwango chake ni cha chini sana. Kwa hiyo jitahidi wewe mtoto mzuri unayekuwa, kuwa na nidhamu nzuri, kuwa na nidhamu njema, kuwa na nidhamu inayokubalika na mtu yeyote. Yaani ukiwa na nidhamu nzuri, kila mtu atakupenda.
Yaani atasema mtoto wa fulani, kila mtu atajivunia kuwa na mtoto kama wewe. Yaani hata akitaka kuagiza kitu wewe uko tayari kufanya nini? Kuagizwa. Lakini sasa wewe mara unakuwa hivi, mara mdokozi, mara nini, hiyo nidhamu yako inakuwa sio. Kwa tujifunze kuwa na nidhamu, kwa sababu ndio msingi mzuri wa maisha, na sisi tunakuwa tunahitaji malezi bora, tunahitaji malezi mazuri yanayotujengea nidhamu nzuri, na tutaheshimika, tutapendwa na watu wote.
Mtazamaji wa kipindi cha Hadithi Club, mara baada ya kuona na kusikiliza hadithi kutoka kwake Auntie Teddy, na sasa ni wakati wa ujumbe wa wiki hii.
Watoto wazuri, tusikilize ujumbe wetu wa leo. Alikadhalika watoto majumbani, sikilizeni kwa makini. Ujumbe wetu wa leo unasema kwamba watoto tujifunze kuwa waaminifu. Mtoto mzuri inakupasa wewe kuwa mwaminifu. Yule unayeishi naye muheshimu, muamini, na wewe uweze kufanya nini? Kuaminika. Lakini sasa watoto wa leo mnakuwa sio waaminifu. Mtu anakuagiza kitu hiki, wewe unadokoa. Mtu anakuambia hiki, wewe unabadilisha matumizi, unafanya hivi, na maana mnakuwa sio waaminifu, mnakuwa hamna maadili mema. Jifunzeni kuwa na maadili mema ambayo yanapelekea wewe kuwa mwaminifu. Ukifanya hivyo, watoto wazuri, utakuwa ni mtoto wa kuigwa katika familia yako na jamii inayokuzunguka. Watoto wa majumbani tunawapenda. Kwa yoyote mwenye maoni, una hadithi ama umependa hadithi yetu la kushapita, tuandikie kupitia anwani zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Watoto wazuri, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tuonane tena wiki ijayo, siku na wakati kama wa sasa. Kwaherini.
Mpaka hapa tumefika tamati ya kipindi cha Hadithi Club kwa siku ya leo. Ni matumaini yangu utakuwa umefurahia, umeburudika na kuelimika kupitia kipindi hiki cha Hadithi Club. Ungana nami tena wiki ijao. Pia usikose kutazama Watoto Wetu Live Show kila Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 hapa hapa ITV. Mimi naitwa Amani Suleimani na kwa sasa nakuaga kwa heri.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, symbol rate 8545, mega symbol FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.